Jamii. Kwa hiyo community structure, tena narejea pointi ya 11, ni muhimu kuliko unavyodhani wewe. Community structure lazima itengenezwe, watu warejee upya, wasome jamii yao. Je, jamii hii imejengwa kichuki au jamii hii imejengwa kiupendo? Nikisema swala la community structure kichuki au kiupendo, usinielewe vibaya kwamba nakanusha swala la wala walbara. Swala la wala walbara lipo hapo hapo, lakini wala walbara haitokani au haijengwi kwa chuki. Wala walbara ni kitu chengine na chuki ni kitu chengine kabisa. Msingi wa wala walbara zinakuja rekodi, tutazungumzia zote, mada zimepangwa. Tunajua jamii vipi tutaitengeneza, maana tupo katika njia nzima jinsi gani tunaweza tukabadilisha community structure kiasi ambacho kwamba mtu wa itikadi fulani katika wanadini yawezekana katika swala la maendeleo ya jamii wakakaa pamoja wafikie maendeleo ya jamii, na swala la janna au moto huko kiamani. Lakini bila shaka watu inabidi wapeane nasaha, lakini kupeana nasaha sio nasaha za kujenga chuki ndani ya wanajamii. Hivyo sasa tunamuomba kila mmoja wetu awe anafuatilia rekodi hizi. Ni nasaha tunazitoa kwa jamii, watu wajenge upendo ndani yao, kati yao, na ni nasaha tumezielekeza wanafunzi wajue kwamba wanapokwenda kusoma huko duniani ni kwa ajili ya kutengeneza jamii. Tunaendelea na pointi ya 12, culture. Tunafika katika swala zima la culture, tamaduni. Swala la utamaduni lina uhusiano mkubwa na community structure. Yeyote ataizungumzia swala la community structure, ni ngumu sana kukaa mbali na kujitenga na swala zima la culture, la utamaduni. Hivyo kila yeyote mwenye kutaka mabadiliko ndani ya jamii, kila yeyote mwenye kutaka kuisaidia jamii, kila yeyote mwenye kutaka kuinufaisha jamii awe na utamaduni wa kuwapenda watu wote wanufaike na manufaa ya jamii husika, kwamba rasilimali ziliomo ndani ya jamii fulani ni za kila mmoja pasina kuzingatia maeneo, aliyetoka kusini, aliyetoka kaskazini, aliyetoka mashariki, aliyetoka magharibi, kila mmoja ana haki ya kunufaika na manufaa yaliyoko ndani ya eneo. Bali ikitokeza katika jamii husika, mfano watu wa kaskazini upande wao hakuna manufaa, kuna masuala ya ukame, ni jambo la busara watu wa pande nyingine zilizobaki zilizokuwa na rasilimali kuwafikiria watu wa kaskazini ambao kwamba hawana rasilimali, pengine kwao kutakuwa kuna ukame, wao wana kilimo kizuri tu. Basi ni watu wenye kufikiria kwamba majukumu ya kijamii sio jambo la busara walioko kaskazini wafe kwa njaa na watu wasiwasaidie kwa kuwa tu kwao ndio kumejaliwa kuwa kuna ukame. Kwa hiyo naomba lazima watu wawe na tamaduni hiyo. Hivyo ni jambo la busara mtu kuzingatia huyu mwana mabadiliko mwenye kushajiisha watu kuhusu swala zima la mabadiliko, ni jambo la busara akizingatia swala la kutaka kujua wanajamii hasa mkondo wao wa kufikiria ni upi.
Namna zao za kuwadhania wenzao ni zipi? Akifanya hili atafaidika sana. Hapo ndipo atapopanga mkakati wa kuzibaziba mianya yote, ataugundua kwamba ni mianya ambayo inafikisha watu katika swala zima la ukosefu wa maendeleo. Asome, je, watu wa kusini wakikutana na watu kutoka maeneo mengine ndani ya jamii, je, wanajihisi wana hofu, wanaogopa watanyakwa kana kwamba wanaenda kukutana na chatu, au wanajihisi wana upendo baina yao kutoka kusini na waliotoka maeneo mengine? Atizame watu wenye kutoka mashariki, utendaji kazi wao upoje? Je, utendaji wao kazi ni kuwapanga wa mashariki wenzao au wanawapanga watu wowote kwa kuzingatia na viwango vya uwezo kielimu walivyonavyo? Atapozingatia haya wakati anawashajiisha watu kuhusu maendeleo, atapanga mikakati ya kuziba mianya ambayo kwamba ni sababu za mabadiliko kukosekana ndani ya jamii. Tukisema mabadiliko, twakusudia swala zima la maendeleo na faida ikawarudi watu. Azingatie, je, hii misingi ya uendeshaji ninaowashajiisha watu wayaende mbio, je, yawanufaisha watu au hayawanufaishi? Je, ipo flexible au haipo flexible? Ni gumu sana. Ni sahihi kwamba swala la uendeshaji ukizingatia madhehebu au ukizingatia mirengo ya makundi ya wanaelimu waliosoma elimu ya uendeshaji, mfano madrasa au madhehebu ya birokrasi. Watu walisoma birokrasi, miondoko yao ni miondoko ambayo kwamba katika taratibu walizojipangia huwezi ukaenda tofauti na walivyopanga. Kwa hiyo hivi ni nasaha, mabadiliko yoyote kama tulivyokuwa tumeashiria katika rekodi zilizopita kwamba wapatie watu fursa katika watendaji unaotenda nao, fursa ya kubadilisha baadhi ya vitu pasina wao kutaka ridhaa yako. Maana yawezekana katika utendaji wakajikuta wamegongana na vitu ambavyo kwamba vimekuwa ni vikwazo vya ufanisi wa utendaji. Sasa ukitaka kwamba lazima kama wanataka kufanya tofauti na ulivyowaelekeza, lazima wakufuate wewe, ita take time. Yawezekana wapo masafa ya mbali, kuja uliko itawachukua safari ya wiki, au yawezekana isiwachukue safari ya wiki ikawa ni ya siku moja, lakini usafiri ukawa cost kiasi ambacho kwamba bajeti itazidi kwa mujibu wa bajeti iliyokuwa imepangwa hapo katika watu wapo katika mkakati wa awali kuhusu maendeleo, na ukasimamisha hoja kwamba hapana, lazima watu warudi kwangu sababu sasa hivi simu zipo. Ni sahihi, simu zipo, zinapunguza kosti ya muda, zapunguza kosti pia ya usafiri, Lakini uelewe kwamba simu nazo zina upungufu wake wa network. Yawezekana katika mazungumzo kipindi hicho mnapozungumza wakati huo network isiwe nzuri, anakueleza 9 ukasikia 6. Kila anapokuambia anazungumza, anatamka neno ukalisikia vyengine. Anakueleza katika mpangilio, wewe ukasikia katika mpandalio. Sasa yawezekana ukachukua information ya feedback ukaichukua ukaisikia vibaya, ukaona kwamba hapana, hiki wanachotaka kukibadilisha haiombe wakibadilisha. Kumbe maskini simu ndio ambayo kwamba imekuwa sababu ya wewe kutokuwaelewa. Kwa hiyo wapatie power ya wao kufanya mabadiliko bila hata kurudi kwako. Ingawa katika rekodi zilizotangulia tuliashiria wazi kwamba usiwapatie full confidence ya kuto kuwafuatilia kiasi ambacho kwamba wachukua mwezi bila kutoa maoni yako kuhusu mabadiliko yaliyotokeza. Maana jambo kama hili laweza likaathiri plani ya kitu ambacho mlichokuwa mmepanga mkipate, kikapatikana kwa upungufu au kikapatikana kwa picha ambayo haikutarajiwa, kikawa ni kitu chengine kabisa. Kwa hiyo hali ndio hiyo, tulikuwa tunazungumzia culture. Tunaingia katika pointi ya 13 katika sababu ambazo kwamba zinafanya watu wafikie mabadiliko ni swala la communication, mawasiliano. Ni jambo la busara sana katika swala zima la harakati za watu kutaka mabadiliko, pawe pana mawasiliano mazuri kiasi ambacho kwamba mnapo exchange ideas, information iflow vizuri, dialogue iflow vizuri, wasikuhisi kwamba wewe ni kikwazo au miundombinu isiruhusu communication iwepo. Maana kama tulivyoashiria huko awali kwamba swala la mabadiliko ni swala la systemic change na sio la linear change. Tukisema systemic change tunakusudia kwamba kwa nyanja zote, na rekodi zilizopita tuliashiria kwamba kila area inavyokuwa pana, area mliyokusudia kuifanyia mabadiliko, kila inavyokuwa pana ndio hivyo hivyo faida zinapatikana katika jamii husika kuliko area inavyokuwa ndogo ya mabadiliko. Maana area ikiwa ndogo ya mabadiliko, area nyingine mkaziwacha, mabadiliko hatupatikana, yatapatikana katika hilo eneo mtalokuwa mmeliainisha udogo wake, lakini maeneo mengine yale yatakuwepo na uharibifu. Na ujue kwamba maeneo yote mawili yanahusiana. Hili ambalo mnalifanyia juhudi za mabadiliko linahusiana na eneo mliloliacha, mlilolipuuza, wanahusiana. Kuna watu wanaenda wakirudi. Kwa hiyo tena hawa mnawafanyia mabadiliko, yawezekana pia ukaathirika na ubaya uliofanyika katika maeneo yale. Kumbe sasa ni bora watu kufanya systemic change kuliko kufanya linear change. Sasa mtapoamua kufanya systemic change, inalazimika communication iwepo na miundombinu ya mawasiliano iwe yapo strong sana. Na ndio maana nikaashiria katika rekodi zilizopita kwamba swala la mabadiliko ni swala ambalo limekuwa nyeti sasa hivi midomoni kwa watu. Watu wanataka mabadiliko.
Limekuwa ni nyeti sana, si rahisi ukasoma gazeti lolote ila kuna makala yameashiria swala la mabadiliko, kiasi ambacho kwamba lau tutafungua kichwa cha mtu tukakifumua tutakuta kuna baadhi ya cells zilizostore athari ya kutaka kushajiisha mabadiliko baada ya siku kadhaa. Na tukasema kwamba swala la mabadiliko sio swala la kukurupuka, hapana, bali linaomba maandalizi. Na tukawashajiisha mashehe, tukasema mashehe zetu, tukawashajiisha wanasiasa, tukawaeleza wanasiasa wetu, tukawashajiisha wakuu wa taasisi za kidini, tukawashajiisha vijana, tukashajiisha jamii nzima kwamba swala la mabadiliko sio la kukurupuka, linaomba maandalizi. Sasa katika hii pointi yetu ya 13 ya communication, mawasiliano, inatulazimu kwamba tuende na wakati, tuwe na nyenzo za mawasiliano zilizo madhubuti. Tunaingia katika pointi ya 14, ni organization design. Organization design ni jambo muhimu, ni kana kwamba inafanana na community structure iliyotangulia katika pointi, kana kwamba inafanana na community structure iliyotangulia katika pointi ya 11, lakini kuna tofauti. Organization design ni swala nzima la utaratibu wa uendeshaji wa taasisi tofauti ndani ya jamii. Ama community structure ina pande mbili. Kuna uendeshaji, pande ya uendeshaji kama tulivyoieleza pande ya community structure, na ina pande jengine, sehemu nyingine ambayo haina uhusiano na uendeshaji wa taasisi tofauti nchini, bali ina uhusiano na jamii concepts na mfumo mzima unaoendesha jamii. Ama hapa kwenye organization structure, organization design ni namna gani taasisi zimepangiwa mifumo zitavyoendeshwa. Kwa hiyo hili swala linawaelekea sana watu wa management. Halafu kumbukeni kwamba nilivyoanza tu rekodi ya leo nimeashiria kwamba yawezekana watu wote wasinielewe. Ni sahihi tunawahutubia wanasiasa, ni sahihi tunawahutubia mashehe, ni sahihi tunawahutubia wakuu wa vitengo vya kidini, ni sahihi tunawahutubia wanaharakati wa mabadiliko na maendeleo, ni sahihi tunawahutubia wanashule wasomi wa jamii hizi. Lakini niliashiria kwamba pwendi za leo yawezekana wote tunawahutubia wasinielewe, maana zinategemea na shule aliyonayo mtu. Pwendi nyingi za leo ni za shule ya uendeshaji, lao utafuatilia vizuri. Na nikakuasa wewe unayenisikiliza kwamba zifuatilie rekodi zetu, zimewahi kutangulia tunavyowaandaa watu. Tupo katika kituo tunawaandaa kina mama katika swala zima la uendeshaji, management. Rekodi zipo, hatukuzitia net, hatukuziweka, lakini muda wote tutaziweka. Kwa hiyo ni jambo la busara sana ukizipitia, zitakusaidia kuelewa pointi za leo. Kwa hiyo tupo katika pointi ya 13 ambayo ni organization design. Hii inawahusu sana wenye kuandaa taratibu nzima zitazoendeshwa na taasisi ziliomo ndani ya jamii. Maana zipo njia nyingi za kutengeneza mifumo itayoendesha taasisi tofauti ndani ya jamii. Yawezekana taasisi zote ndani ya jamii zikawa zinategemeana, taasisi ile ikaitegemea ile na ile ikaitegemea ile, na yawezekana mtu akadesign mfumo ambao kwamba kila taasisi itajitegemea. Labda nimsaidie yeyote ambaye kwamba atakuwa hakunielewa, nitoe mfano tu mdogo, kama tunavyowasikia watu wanavyodai kwamba tunataka mahakama iwe huru, au tunataka taasisi fulani iwe huru, au sijui tunataka sijui uhuru wa nini. Kitu gani wanachokusudia? Wanakusudia kwamba taasisi husika ambayo wanayodai iwe huru imetegemea taasisi nyingine kiasi ambacho kwamba taasisi hiyo tegemewa imekuwa ni mwiba wa kuisaidia taasisi tegemezi kuwa na uhuru wa maamuzi, kiasi ambacho kwamba kubanwa kwa taasisi tegemezi kumeleta kuzorota kwa utendaji. Hapa ndipo tulipokusudia kuhusu pointi ya 11, 14. Tunaingia katika pointi ya 15, nayo ni nini? Ubunifu. Ubunifu. Swala la ubunifu zaidi tunawaelekea wanafunzi kuhusu pointi nzima ya ubunifu. Twawashajiisha wanafunzi kwamba vyuoni waliko huko, kila mwanafunzi ajaribu kujiamini, maana atapojiamini yaweza ikampelekea akawa ni mbunifu, akaleta vitu vipya, vitu ambavyo kwamba havikuletwa na waliomtangulia, bila shaka sio vya kuja kubomoa au kuihujumu jamii, bali vitu ambavyo kwamba vitakuwa ni sababu ya maendeleo na mabadiliko kupatikana ndani ya jamii. Nchi zenye kujiheshimu kupanga mkakati au kutaka kubadilisha formula ya mkakati unaofanyiwa kazi, basi wao wanakuelekea ni vyuoni kuenda kusoma zile project researches za wanafunzi, proposal za uhitimu katika daraja tofauti za kielimu. Wanaenda kuzisoma, wanatizama ni mwanafunzi yupi aliyekuja na proposal ambayo itawanufaisha watu, na ikibainika kwamba kuna proposal ambayo itawanufaisha watu, basi nchi zenyewe zilizojiheshimu huwa hazisiti kufanyia kazi proposal hiyo. Naweza nikakupatia mfano mmoja, turudi Japani. Hivi viwanda vyenye kutengeneza magari wanazo centers wanawakushanya watoto. Hizo centers wanawakushanya watoto, watoto wameandaliwa kwa kipindi kikubwa sana, wakawa na namna ya ubunifu, kubuni picha tofauti. Kwa hiyo watoto hao wanakuwa wanapewa kalamu, Wakipewa kalamu za penseli, kazi yao ni kuchora miundo tofauti ya magari. Wanapochora miundo tofauti ya magari, baadhi ya viwanda vinachukua picha hizo kujaribu kuziweka katika hali ya uhalisia wa maisha, zinatengenezwa toys. Ndio ukaziona toys fulani zikatoka leo, na hizi toys zikasaidia swala la kukusanya pesa, maana zitanunuliwa sana. Watumiaji toys ni watoto. Kumbe ni jambo la busara sana tukiwatumia watoto kubuni miundo ya magari, ya picha za magari zinazowapendeza wao. Sa watoto wanabuni miundo ya magari, zinatengenezwa toys, zinauzwa na zinatoka. Tofauti lau toys hiyo ingebuniwa na mtu mkubwa kiumri, bali hutokeza hata hasa hii miundo wa magari kabla haijafika huku mitaani, viwanda kama Toyota na viwanda vingine vyovyote vile kutengeneza magari, ni watoto ndio wanatengeneza, wanachorachora hiyo michoro wa maprado watu tunayoyaona, sijui mapatroli yale tunayoyaona, manisani yale makubwa makubwa, ni miundo ya formula za watoto wanazichorachora. Imetokeza watoto wamechora, akatengenezwa matoizi huko nchini kwao, matoizi yakatoka sana, mtu akaamua kutoa gari kama hilo akaliingiza sokoni, na kweli likatoka tu kwa muundo tu. Hivyo sasa swala la ubunifu kwa kila mwanafunzi ni jambo la busara sana, wala usijali muundo wa jamii yako kwamba watu wenyewe wakuu wa nchi huwa wapiti vyuoni kutaka kukuza vipaji vya wanafunzi, ya nini nijisumbue na usifanye hivyo, utakuwa umekosea. Maana enzi zabadilika, enzi hailingani na enzi nyingine. Enzi tulionayo sasa hivi hailingani na enzi zilizotangulia. Yawezekana enzi hii ikayafanyia kazi yale yatofanyika vyuoni tofauti na enzi zilizotangulia, au yawezekana kinyume chake kikatokeza enzi zitazokuja baada ya enzi tulizonazo hizi zikafanyia kazi proposal research za wanafunzi, ikatokeza wewe umehitimu mwaka huu au utahitimu mwakani, umetoa proposal yako, haikufanyiwa kazi mwaka huu, ikafanyiwa kazi na enzi na watawala wa enzi zitazokuja, ukatafutwa upo wapi, ukanufaishwa kwa idea uliyokuja nayo. Lakini zaidi sana huu ubunifu unawaelekea watu wenye kusoma technical, watu kama wa engineering, watu kama wa medicine, watu wa research za kimaabara maabara. Kila mwanafunzi ajaribu kuwa na self confidence, ajiamini, asisite kuleta proposal. Ingawa sasa hivi kuna watu vyuoni kazi yao ni kuwavunja moyo watu wengine wasijiendeleze. Wanataka kuwafanya watu wengine wawe ni tegemezi, wawategemee wao, pengine huko wanakotokea walitangulia kusoma kabla ya wenzao, waliwahi kuajiriwa pengine. Sasa hii hali ya kueleweka kwamba wamewahi kuajiriwa wakafika vyuoni pengine kwa kutaka kwenda kuongeza elimu, wakataka kuwafanya Watu wote walioko chuoni wawe wanawategemea wao kifikra, kiasi ambacho kwamba ukiwafuata kwamba mimi na proposal fulani, wanakuvunja moyo. Ah, unajua jamii yetu na nini na nini.